Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha raa ahadukum min nafsi au mali, mtu atakapoona katika nafsi yake au katika mali yake, au min akhihi, au kwa ndugu yake, ma yujibuhu, jambo litakalomstajabisha, jambo litakalomfurahisha, au jambo litakalomshangaza, faliyad'u lahu bilbaraka, aliombee jambo lile baraka, fa innal ainu haqqu, kwani hakika kijicho ni kweli. Ndugu zangu, hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatupa tahadhari. Inawezekana mtu ukawa unajishangaa we mwenyewe kwamba mbona mimi siumwi, watu wengine waumwa, mbona mimi biashara zangu ziko vizuri, watu wengine wanalalamika, mbona mimi watoto wangu wana afya nzuri, wanasoma vizuri, wana akili vizuri, wa wengine hawako hivyo. Pamoja na ndugu yako ukawa unamshangaa mwenzako, mbona mimi watoto wangu wako hivi, angalia yule mwenzangu, au mali ya mwenzako, au shughuli za mwenzako, au wazazi wa mwenzako, au mke wa mwenzako, au vitu vya namna hiyo. Utakapoona kitu chako au kitu cha ndugu yako ambacho kitakustajabisha, kitakushangaza, kitakufurahisha, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kiombee baraka, kwa sababu kijicho kipo kweli. Unaweza we mwenyewe ukajifanyia husda nafsi yako, au ukamfanyia husda ndugu yako akaanza kupata matatizo, au we mwenyewe ukaanza kupata matatizo kwa kujidhuru we mwenyewe. Kwa hiyo ukiona kitu kimekufurahisha cha nafsi yako au cha mwenzako, kiombee baraka kile kitu. Allah atuepushe na jicho la husda. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.